Ni rijali yupo vizuri.
Yes, yupo vizuri kabisa, anatakiwa aende bao ngapi?
Sasa hii pia tunaangalia na ule uhitaji upoje, lakini pia na upatikanaji upoje.
Mhm. Okay. Eh.
Sio kama ipo consistency kusema mwanaume aende bao tatu bao nne.
Okay. Mm.
Kama ni mtu ambaye anaipata kila siku, anaweza akaangalia mwenzangu namridhishaje, lakini pia vile vile mimi mwenyewe namridhishaje.
Mm. Mm.
Mwanaume hapimwi kwa mabao anaenda mangapi.
Mm. Mm.
Ukisema kila siku labda aende matatu, utamkojoza ubongo huyu mtu.
Kweli.
Lakini tunaangalia upatikanaji ukoje, lakini pia na uhitaji ukoje.
Ehe.
Wengi wao ambao wamenifuata kulalamika maumbile madogo, unakuta ni wale watu wenye uzito mkubwa, mwili mkubwa.
Mm. Mm.
Unajua kadri ya mwili unavyotanuka, ile nyama ya huku inaondoka, eh?
Mm. Okay.
Unlike, nadhani nikiongea hivi wanawake wanaelewa, wale wanaume ambao wana mili midogo wale wembamba.
Ehe.
Nasema unlike kwa wale wanaume wenye vimili vyembamba, yani wale wenye mwili portable, wengine ni miili yao tu, lakini wengine ni kwa sababu wanafanya mazoezi, wanaimarisha misuli ya kule na pia nyama kule zinakuwa zinaongezeka.
Mm. Mhm. Okay. Mm.
Lakini kadri mwili unavyokuwa unatanuka, wanajiachia na maumbile nayo yanakuwa yanapotea.
Mhm.
Wengi wao wananiambia wana above kilo 80, 90, unajua Uzito nao unachangia kwenye maumbile madogo.
Mm. Mhm.
Vile vile wale ambao wamekuwa wana tabia ya kujichua, Hadi misuli ile ya uume tena inashindwa kusimama imara, inakuwa iko dhoofu.
Mhm. Yeah. Mm.
Si unajua kwamba ile yenyewe ikiwa haijasimama inakuwa na urefu wa kawaida, Lakini kadri inavyokuwa imekasirika nayo ndo inazidi, ile misuli inakuwa imara zaidi.
Okay. Mhm.
Lakini kwa vile imeathirika na ile hali ya kuwa umejichua, inashindwa hata
Mhm.
kujitetea ile.
Kwa hiyo mtu akiwa na uzito mkubwa au mwili mkubwa maumbile yanapungua.
Wanene wananielewa, au wanawake ambao wapo na wanaume mabonge au wenye vitambi. Ipo hivyo.
Eh. Na kwa wanawake na akiwa mnene inakuwa vipi?
Hamna. Wanawake, mimi nilisema wanawake ni wapokeaji kama unakumbuka, Sisi hatuhitaji hizo ekaeka.
Ehe. Eh.
Kwa afu yetu sisi hata ikitanuka inarudi. Si unaona watu wanazaa na wanarudi kwenye mechi kama kawaida.
Mm.
Kwa hiyo sisi it's not a big deal kama hawa wenzetu wa jinsia nyingine.
Kwa hiyo mwanaume akinenepa sana maumbile yanakuwa madogo, ila mwanamke akinenepa sana maumbile wala hayapo madogo.
Yanamezwa na mwili. Yako vile vile.
Sasa mbona mnatuonea
Sisi ni wazee wa kina.
kweli?
Ndio.
Na wewe ambaye unatuangalia kupitia YouTube hapa, hii ni LOVETIME Podcast na nipo na Dr. Koja. Wengi walalamika sana kwamba Dr. Koja aje atuambie ni kwa nini mtu akiwa na maumbile makubwa au madogo anakuwa vipi. Sasa basi hakikisha una subscribe hapo na una like, alafu una tuma comment yako kwenye YouTube hapo. Premature ejaculation.
Anawahi kumwaga before muda.
Okay.
Tunasema walau mwanaume akishakuwa ndani ya uke, achilia yale maandalizi ya awali, akiwa ndani ya uke aperform walau kuanzia dakika 5 mpaka 7 hadi 10, ndio pale akirelease kidogo tunasema kwamba kuna kitu kilifanyika.
Mm. Mm. Okay. Mhm. Mm. Dakika 5 au 7.
Kuanzia 5
Wewe unajua kama dakika 7 ni nyingi wewe. Hivi wacha dakika 7 wewe.
ndio nasema 5 mpaka 7, sasa
Kwenye kile cha kwanza unakiweza kile cha kwanza, yani cha kwanza tu uanze piga 5, sasa 5 isiwe dakika 7.
ndio uweze kujicontrol. Si ndio swali la dada hapo anavyosema kwamba mimi najiandaa ndo kwanza na dakika 2 mwenzangu huyo.
Eh.
Ile haiwi sawa Jose, haiwi sawa kabisa.
Mhm.
Kwa hiyo pale anabidi mwanaume aweze kumudu walau kwa dakika 5 mpaka 7.
Okay.
Sio ameingia tu joto lishamzidi, ameshakam, ile tunasema na nguvu nazo zimeshuka.
Mfano wanakuwa kila siku niko vizuri. Unajua kuna muda unasema hivi leo nimelogwa nini? Shangai nimeweka tu mambo hiyo hiyo.
Hiyo unakuta hisia ilimzidia. Ndio maana nasema kwa watu ambao wanaishi pamoja na kwa watu ambao wanaonana kwa msimu, wengine kwa likizo, wengine hadi weekend, ni tofauti.
Hisia imezidi. Eh. Okay. Amesema mwanaume akinenepa maumbile yanakuwa madogo. Je, mwanamke akinenepa maumbile yanakuwa vipi?
Sisi ni kina, sisi ni kina.
Eh.
Nyinyi ni vitu vinachomoza mbele, lakini sisi ni kina.
Okay. Sasa vipi sasa? Hebu tupe fafanuzi.
Yaani nasema kwamba wanaume kadri unavyozidi kunenepa,
Mm. Mm. Mm.
Ile utanukaji wako na misuli ya uume nayo inaenda kutanukia umo kwenye mafuta.
Mm.
Unakuta wenye vitambi navyo uume unarudi ndani, unlike hawa wembamba.
Mhm.
Kwa mwanamke ni tofauti kwa sababu sisi ni kina tu.
Okay. Mhm.
Ndo nikakwambia hata kwa hawa wanawake ambao wamejifungua, sisi tunatanuka na kurudi, lakini kuhusu kina kikogo tu vile vile.
Okay.
Japo kuna wengine vina vyao ni virefu sana, wengine ni vifupi sana, lakini ni mazoezi.
Mm. Mm.
Wanasema kinavotumika kinaimarika, sayansi hiyo, isipotumika inapotea.
Mhm. Kwa
Mwingine unakuta mtu wake ni yule anakuja kwa wiki, mwingine wanandoa wapo kila siku, mwingine ni mpaka likizo.
mhm. Mhm.
Kwa hiyo huwezi ukasema hawa watu waende kwa idadi hii, ni tofauti.
Okay.
Lakini tunaangalia, je, umemridhisha mwenzako kiasi gani?
Hapa kabisa tupunguze sauti.
Ndio, ndio.
Sawa?
Naweza nikasema hata moja is enough, lakini moja yenyewe ya dakika 2 kweli?
Okay.
Unakuta mwingine anaenda kimoja cha dakika 2. Kweli unaweza ukamwambia uende kimoja?
Sasa kimoja sikile kuna yule mtu ambaye ukimwona unasema yani nikimwona kabisa ni cha kwanza na kipia kwa chini ni washukuru mababu.
Kushukuru. Mwingine alisema moja anaenda kupiga nida kwa kumpa uraia. Kushukuru kutoa uraia
Unajua kuna wale watu ambao ukimwona unasema yani nikimwona huyo, yani ile ya kwanza tu yani naweka chini kwanza, yani ni washukuru mizimu yani.
ya mizimu.
Sasa yule lazima kusema kweli lazima iwe haraka haraka. Una mtu ambaye ulikuwa unamfisia kila siku, unamkubali moyoni mwako, halafu unapata si chap chap hapa jamani.
Sasa ndio umeona sasa kama hivi vipimo ni viwili tofauti.
Ehe.
Tunaongelea nje na tunaongelea ndani.
Yeah.
Hawa wa ndani jamani, hizi juhudi ziendane na uhitaji.
Ehe.
Ukiona mwenzako bado huyu anaonekana hajaridhika, muongeze.
Okay.
Hakuna kiwango maalum, lakini tunachosema hapa ni kuridhishana.
Mhm. Ni kuridhishana.
Unaweza ukaenda moja ndefu au ukaenda tatu fupi fupi, lakini as long as mwenzako amefanyaje?
Mm. Amefika.
Ameridhika na kufika.
Kwa kila mtu ana namna yake ya kufika.
Kila mtu ana namna yake. Wengine wanatoa hadi mikojo, unajua?
Yeah. Wewe.
Mikojo hii kabisa ambayo unakojoa.
Ehe.
Kuna wanawake wengine wanakuwa wanakosa ile nguvu kabisa ya misuli yao, hadi kama ana mkojo anauachia pale pale.
Okay.
Hao wanaeleweka pia.
Mm.
Kama mzururaji utakuwa umekutana nao wanawake. Lakini wengine unakuta ni kiasi tu, lakini pia unamwona msisimko ule, mapigo ya moyo nayo yanakuwa yanaenda mbio ya muda ule.
Ukiweka hiyo ese. Mm. Na kwa mtu ambaye akiwa kwenye tendo anatokwa na maji mengi sana, ni shida au kawaida?
Kuna wengine nayo ni inakuwa imepitiliza.
Mm.
Mimi nimekutana na mmoja anasema, yani mwanamke wangu kama hutokaa na kitambaa cha kuwa unafanya unamfuta, unafanya unamfuta, basi hamna kitu utasikia.
Mm. Yeah.
Maji yanakuwa ni mengi kupitiliza.
Okay.
Ile nayo inakuwa nayo si sawa.
Mhm.
Japo ni kwa sababu ile haiwi ule ute, ni maji kama unavyoona maji wana produce.
Mm. Mhm.
Ile nayo inakuwa ni maambukizi wamepata, ambapo inapelekea lile eneo kuwa lina produce hayo maji. Kama unavyoona wengine wanatoka uchafu, yule anakuwa anatoka maji.
Mhm.
Lakini pia inatibika, ni aina tu ya bakteria wakiwa wanatibika yanaondoka, unabaki ule ute husika ambao unahitajika kwa ajili ya performance.
Mm. Kumbe ndo hivyo eh?
Mpaka mtu mwingine anapata ile hali ya kuweza kuisikia kwamba fulani ananuka.
Yeah.
Na kuna baadhi ya wanawake hata akikaa hapa akinuka nzi anakuja kutua.
I see.
Yani inakuwa ni harufu, yani ile harufu inakuwa ni kali chronic kiasi kwamba akikaa hapa anavoinuka nzi wanatua.
Yaani kuna wanawake? Mm. I see.
Na wanakuwa hawapendi.
Mm.
Wengi wao kusema hawajijui sidhani, lakini mimi nishakutana.
Mm.